Na akiwa Dar es Salaam na yeye anateua magavana wake, anawapeleka mikoani, wanafanya kazi ile ile ya kuwakilisha ukoloni. Sasa sisi tunawakilisha ukoloni upi? Nadhani ukoloni mamboleo hauhitaji mfumo kama huo, Isa. Ukoloni mamboleo unakwenda bila structures hizo za kizamani. Na tunajua kwamba uwezo waliokuwa na magavana Edward Twining, Richard Turnbull wa mwisho kabisa, ulikuwa ni katika kuwateua watu ambao walikuwa mahiri na wenye uwezo mkubwa sana wa kuchukua, kuchota mali za Watanganyika na kuzipeleka nje au kuzitumia kwa ajili ya utawala wa Watanganyika. Kwingine walifanya mambo ya hovyo zaidi. India walikuwa wakilimisha bangi. Wanataaluma mnajua kwamba walikuwa kuna mpango kabambe wa kulima bangi India na Malaysia, maana ilikuwa ni yote ni subcontinent ya India. Na ile bangi na kwenda kuuzwa China na nchi nyingine, ili fedha zinazotokana na bangi ziweze kusaidia kuendesha himaya ya Uingereza India. Sisi sijui ni wapi walipanda bangi huku, lakini angalau kazi yao ni umahiri wao wa kuchota rasilimali za wananchi na kuzipeleka huko zinakohitajika na wakubwa. Siku hizi mimi sijui hata wanateuliwa wakuu wa mikoa na wakuu niseme sana, hata mimi mwenyewe nilikuwa mkuu wa wilaya wakati fulani. Sijui wanateuliwa kwa misingi ipi na kwa vigezo vipi. Nimewahi kuona orodha ya wakuu wa wilaya, yumo mhitimu wa darasa la 7 na yumo mtu ana PhD. Halafu kuna koporo wa jeshi, kuna brigadier general wa jeshi. Wote wakuu wa wilaya. Mtu amezaliwa Muheza anakuwa mkuu wa wilaya, alete maendeleo Nkasi. Na alizaliwa sijui wapi anakuwa hivi. Kwa nini? Alafu naamini hakuna vyombo vya habari hapa. Imefika mahali ashakum mpaka wananchi wanajua kwamba huyu kaletwa hapa kwa sababu ni shemeji yake fulani huko juu. Zamani Mwalimu Nyerere na hasa hasa mzee wetu Rashidi Kawawa mara nyingi walikuwa wakipeleka watu kuwa wakuu wa wilaya. Ni dereva mzuri wa TANU wa zamani, anapewa pensheni akuwa mkuu wa wilaya. Lakini sasa ikija kufika hata mpaka wachumba zenu ndio wanakuwa wakuu wa wilaya, sasa inakuwa mizigo. Nasema hivi kushadidia point moja ya transparency as opposed to opacity. Mifumo na michakato ikiwa opaque, ukamwachia mtu mmoja aamue yeye, atafanya hivyo. Na ukimuuliza unasema huyu mbona ni mchumba wako unamteua, atasema kwani kama mchumba wangu na ana akili na ana uwezo, kwa nini uchumba wake kwangu mimi umdhuru? Watu wanasema Na haya ni mambo ambayo lazima yatajadiliwa kule, kwamba ingekuwa vizuri kama wananchi katika maeneo yao wangechagua.